Yo, what up? It's your boy Morning himself, Mr. Code 133. It's another beautiful time tuna link up hapa ndani ya Kiswahili TV kupata ma updates za kutosha ndani na nje ya mipaka ya plus 255. And guess what? Right now tuna taarifa kutoka maandishi matatu USA, United States of America kabisa. Na hii taarifa ni kuhusiana na moja kati ya couple ambao pia imezunguka, imeroll sana tangu 2017 fulani hivi mpaka hii hapa 2024, kuhusiana na Cardi B pamoja na Offset. Wote tunafahamu hawa ni moja kati ya wasanii kutoka USA, mpaka sasa hivi wanafanya vizuri, tunaelewa ngoma zao na nini hivyo. Umeona kuna goma lao fulani hivi mimi nalikubali sana, linaitwa Cloud na hivyo sawa. Hawa ni wapenzi lakini pia wote ni wasanii, so kuna kitu fulani kimeingia hapa katikati, masuala fulani hivi ya taraka. So nime get busy hapa kidogo ili nikupe taarifa hii uweze kufahamu kama ni mfuatiliaji wa wasanii hawa wote wawili. So rapper Cardi B yeye amechoshwa na Offset. Nikianza hivyo nadhani nitakuwa nimeeleweka kabisa. Na kuchoshwa kwake imefika mpaka stage amepanga kupata taraka kutoka kwa Offset, kwa sababu kuna taarifa kutoka kwenye mtandao wa Page 6 wa nchini Marekani. Taarifa hizo mbalimbali ambazo pia Page 6 zinaripoti ni kwamba Cardi B tayari ameshafungua shauri mahakamani la kudai taraka kwa mume wake, namzungumzia Offset. So nikikuvuta nyuma kidogo, kama una kumbukumbu fresh, kama ulikuwa unafuatilia vizuri, hivi karibuni Offset alinaswa na mrembo mmoja ambaye pia anadaiwa alishawahi kuwa ni ex wake, ambao pia alidai kuwa hana hatia na mrembo huyu au kuhusiana na swala hili la yeye kuonekana na huyo ex wake, na alikuwa tu kwenye mtoko na mrembo huyo ni kwa sababu tu hakuwa sawa, umeona, ndio maana ilikuwa hivyo, umeona. So mmoja kati ya mtu wa karibu sana wa kapo hiyo, yeye ameuambia mtandao wa Page 6 kwamba skendo ya mwisho ya Offset aliyonaswa nayo na anayedaiwa kuwa ni ex wake sio sababu ya taraka hii. Umeona? So wengi wamekuja kuguess labda ile skendo ndio maana Cardi B ameamua kuomba taraka, lakini sio hivyo. Lakini pia inafahamika na inaeleweka wawili hawa wanadaiwa kuwa walijaribu kuweka mahusiano yao sawa, lakini ikashindikana kabisa. Sababu inatajwa kuwa ni kutokuwa na maelewano ya hapa na pale kwa muda mrefu, lakini pia kila mmoja kuwa busy na mbanga zake au na mishe zake na mambo kama hayo. Ndio maana inapelekea Cardi B kuomba taraka kwa mume wake Offset, ambao ndoa yao imedumu kuanzia 2017 mpaka sasa hivi. Mazingzong ndo yanaendelea hapa, kuombaomba na talaka na mambo kama hayo. Of course tunaelewa tangu kufunga kwao ndoa 2017 mpaka sasa hivi walibarikiwa kupata watoto wawili, ambao mmoja anaitwa Culture ana miaka 5, lakini pia mwingine anaitwa Wave ana miaka 2. Umeona? So hizi ni taarifa kutoka dawati la habari za kiburudani ndani ya Kiswahili TV. So stay na sisi, endelea kulink up na sisi kwa ajili ya kupata taarifa na update zote ambazo zinaendelea siku zote na always. Mimi wananitega Mr. Code 133 Morning Surf. Get busy kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Kiswahili TV Online. Get busy kwenye page yangu ya Instagram @morningsurf_tz. So okay, dondoka pale, kuna mbanga zingine tutakutana kule, afu tuendelee kulink up vizuri sana, si ndio? Yeah, I'm out.